Mtazamaji wa Sematv, bado tupo hapa katika mabanda mbalimbali katika maonyesho ya saba ya madini na teknolojia yanayoendelea katika mkoa wa Geita, na hapa tupo katika banda la taasisi ya jiolojia na tafiti za madini, kwa Kiingereza wenyewe wanasema Geological Survey of Tanzania. Na hapa niko na mheshimiwa, atajitambulisha majina yake mawili, nafasi yake, na kikubwa tunataka tujue, kwa sababu tumeambiwa serikali katika siku za karibuni imejitahidi kuwekeza zaidi katika teknolojia ya madini, na GST ni moja kati ya taasisi ambazo serikali imepeleka fedha za kutosha takriban bilioni 115 kwa ajili ya kufanya utekelezaji wa miradi mbalimbali. Atatueleza miradi husika ambao wanaifanya na hatua gani mpaka sasa hivi wamefikia katika kutekeleza miradi hiyo. Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Priscus Bernard, ni meneja ya mipango na masoko. Niko Taasisi ya Jiolojia na Utafiti wa Madini Tanzania au kwa kifupi GST. Hii ni taasisi ambayo inajihusisha na utafiti kwa lengo la kujua miamba na madini inayopatikana hapa Tanzania, ili mwisho wa siku tuweze kutoa taarifa ambazo zinaonyesha uwepo wa haya madini au miamba kwa ajili ya kuvutia wawekezaji. Na katika mwaka wa fedha huu hapa serikali imeiwezesha zaidi taasisi tokea kuanzishwa kwake, tumeweza kupata bajeti kubwa sana. Lengo la hiyo bajeti serikali imeielekeza kwa ajili ya kufanya tafiti zaidi, ili mwisho wa siku tuweze kupata hizo taarifa za jiosayansi ambazo mwisho wa siku zitavutia wawekezaji, au kwa maana ya kwamba zitajenga uelewa zaidi wa jiolojia ya nchi yetu au madini yanayopatikana, ili baadaye tuweze kuwekeza zaidi, migodi mipya iweze kuibuka na baadaye tuweze kuchimba haya madini na kuweza kuongeza pato la taifa na kwa mwananchi moja moja. Na katika kutekeleza hiyo miradi tuna miradi zaidi ya kama mitatu hivi kama sio minne. Kama walivyosema ndugu mtangazaji, serikali imewezesha taasisi bajeti za kutekeleza miradi ni zaidi ya bilioni 97, zaidi ya bilioni 97 ambazo zimeelekezwa kwenye mradi moja kwa moja, ukiacha UC. Kuunganisha na hiyo ndio itakuja bilioni 110.04. Kwa maana ya bajeti za maendeleo zaidi ya bilioni 97. Na imeelekeza kwenye mradi wa kwanza wa kufanya tafiti bilioni 73 imetengwa kwa ajili ya kufanya utafiti wa kina kwa kutumia ndege, utafiti wa jiofizikia wa kina kwa kutumia ndege au kwa kizungu unaitwa High Resolution Geophysical Survey, ambayo huo utafiti utafanyika kwa eneo la Tanzania ukanda wa magharibi ambao ni zaidi ya asilimia 18 ya eneo la nchi yetu. Na kama unavyofahamu kwa sasa tumeshafanya asilimia 16 tu huo utafiti wa jiofizikia kwa kutumia ndege. Lakini kwa uwekezaji mkubwa ambao serikali imefanya mwaka huu tunaenda kufanya asilimia 18. Unaweza ukaona ndugu mtangazaji, kwa miaka yote 100 ambayo taasisi inaenda kufunga mwaka kesho tumefanya asilimia 16. Lakini kwa uwekezaji ambao serikali imefanya tunaenda kufanya asilimia 18 kwa huu mwaka mmoja tu. Kwa hiyo utaona kwamba ni uwekezaji mkubwa ambao serikali imefanya. Lakini pia ukiachana na hiyo asilimia 18 ambayo tunaenda kutekeleza kwa mwaka huu, pia serikali imetenga zaidi ya bilioni 4 kununua helikopta ambayo itatusaidia kurahisisha kazi za kufanya utafiti. Na kama unavyofahamu, huu utafiti wa jiofizikia ambao tunalenga kuufanya unaenda kutupatia taarifa za chini ya ardhi ambayo sisi kama binadamu tunaweza tusione, kuona mipasuko imekaaje na tutambue miamba yetu kuona kuna madini gani. Kwa hiyo kwa kutumia helikopta inaenda kuturahisishia utafiti wa jiofizikia na unaenda kutuongezea kasi ile ya kufanya utafiti. Lakini pia ukiacha hilo eneo la utafiti au eneo la kupata taarifa za jiosayansi, pia serikali imetoa hela nyingi sana kuwekeza kwenye ujenzi wa maabara. Kama unavyofahamu mtangazaji, haya mambo ya utafiti wa madini yanaenda sambamba na uchunguzi wa zile sampuli mnazokusanya huko kwenye field kuzipeleka maabara. Kwa hiyo katika kutekeleza hilo kwa ufanisi, serikali imelenga kuimarisha maabara yake kwa kujenga maabara ya kisasa kabisa inaitwa State of Art Lab ambayo itajengwa katika mikoa mitatu. Ile kubwa kabisa itajengwa Dodoma ambayo ndio headquarter, itajengwa eneo la Kizota na itakuwa na vifaa vya kisasa na itakuwa na uwezo wa kufanya uchunguzi wa sampuli zote. Hatutakuwa na haja tena kusafirisha sampuli nje, aidha sisi kama taasisi au serikali au hata wadau ambao wanamiliki migodi hapa hawatakuwa na haja ya kwenda kufanya uchunguzi nje ya nchi, badala yake watafanyia hapa hapa Tanzania. Lakini pia tutajenga maabara nyingine katika mkoa wa Geita hapa. Kama mnavyofahamu ni ukanda ambao una shughuli nyingi za uchimbaji.
Pia tumelenga kujenga maabara kubwa hapa, lakini pia tunaenda kujenga maabara nyingine Chunya ambayo pia itakuwa na facility zote ambazo tunazosema za kusaidia kuharakisha masuala ya uchunguzi na utafiti wa madini hapa Tanzania. Hiyo ni baadhi ya miradi mitatu ambayo serikali kwa kweli imewekeza ili kuweza kurahisisha upatikanaji wa taarifa za jiosayansi na mwisho wa siku tuweze kuongeza kuchochea hizi shughuli za uchimbaji na utafutaji wa madini kwa malengo ya kuongeza mapato ya taifa na pato la kila Mtanzania mmoja mmoja.
Cho kinatarajia kutumika, na umesema maabara hiyo itakuwa equipped au itafungwa vifaa vya kisasa. Hivi vifaa mnaviimport kutoka nchi gani?
Asante ndugu mtangazaji. Hii maabara kama nilivyokuambia ni state of art lab. Na unapozungumzia state of art lab ni maabara ambayo ina viwango vya kimataifa. Na kama ina viwango vya kimataifa, hata vile vifaa ambavyo tunavyotumia ni vifaa ambavyo vinatambulika kimataifa. Na hizi maabara za namna hiyo zinaratibiwa na mashirika ambayo na taasisi za kimataifa pia. Kwa hiyo namna mnavyonunua vifaa, namna mnavyoendesha huduma zenu. Kwa hiyo uwekezaji ambao umefanyika hapo kwa fedha za awali imetolewa bilioni 8 kwa ajili ya kuanza ujenzi tu, ukiachana na vifaa ambavyo vitaanza kununuliwa, ingawa vingine vimeshaanza kununuliwa. Mchakato wako umeshaanza mwaka huu wa zaidi ya bilioni 4 kwa ajili ya kununua vifaa. Kwa hiyo unavyo mwaka fedha ujao pia, kwa sababu jengo litakuwa limekamilika, kuna fedha nyingine pia zitatengwa kwa ajili ya kununua vifaa. Kwa hiyo ukisema mpaka inakamilika kabisa, naamini serikali imetenga zaidi ya bilioni 20. Kwa hiyo ni mradi mkubwa ambao unaenda kuleta matokeo chanya kwenye hizi shughuli za utafiti na uchimbaji wa madini.
Vizuri kwamba inaonekana kama karibu mnatimiza miaka 100 toka mwanze shughuli zenu, na wakasema katika kipindi cha miaka 100 ni asilimia chache sana ambayo mmefanikiwa kufanya katika tafiti za madini. Nataka kujua maeneo yapi ambayo mlifanikiwa katika hii miaka kupita kufanya tafiti na matokeo yalionyesha nini, na sasa hivi mmepewa fedha na mnatarajia kuwa na facility nzuri zaidi mpaka na ndege. Mnatarajia kutakuwa na mabadiliko kiasi gani?
Asante ndugu mtangazaji. Kwanza naomba niliweke sawa hilo. Nilivyosema asilimia 16, nimezungumzia eneo la utafiti wa jiofizikia kwa kutumia ndege. Utafiti wa kina wa jiofizikia kwa kutumia ndege, High Resolution Geophysical Survey, ni asilimia 16 tu. Lakini hizi tafiti za jiosayansi ziko nyingi. Utafiti wa jiolojia tumeshafanya kwa zaidi ya asilimia 97. Kwa hiyo walau kwa maana ya serikali au taasisi yake tunafahamu miamba ya Tanzania kwa asilimia zaidi ya 97. Lakini utafiti wa jiokemia tumeshafanya kwa asilimia 24. Utafiti wa jiofizikia ambao sio wa kina, low resolution, tumeshafanya kwa zaidi ya asilimia 99 au tuseme kwa asilimia 100. Kwa hiyo kwa maana ya coverage tumeshafanya kwa kiwango kikubwa. Sema utafiti wa jiofizikia sasa wa kina kwa kutumia ndege ndio tumeshafanya kwa asilimia 16 tu, na tumefanya kwa hiyo asilimia 16 kwa sababu kwamba huu utafiti unahitaji uwekezaji mkubwa, unahitaji mtaji mkubwa katika kutekeleza. Kwa hiyo maeneo ambayo tuliweza kuyafanya na hata hizi tafiti ambazo hizo asilimia 16 tulizifanya kwa kutumia serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali. Kuwepo mradi wa watu wa Finland, kuwepo mradi wa SMRP mwaka 2013 kuja mpaka 15 huku. Kwa hiyo tulikuwa tumefanya haya maeneo kwa ujumla kuanzia mradi uliofadhiliwa na Finland, baadaye SMRP kwa tumefanya kwa asilimia 16. Na maeneo ambayo tumeyafanya ni ukanda wa kati, Singida au Tanga, kwenda mikoa ya kanda ya ziwa baadhi, ndio kufikisha asilimia 16. Na matokeo ya tafiti zote hizi, ndugu mtangazaji, hizi tafiti kama nilivyokuambia zinasaidiana. Huwezi ukafanya jiofizikia tu kasema umemaliza. Kuna jiolojia, kuna jiokemia na hii jiofizikia. Tafiti zote hizi zote kwa pamoja unavyoziona zimesaidia migodi unayoiona iliyoanzishwa. Kwa sababu sisi kama taasisi, kazi yetu kama taasisi ya umma ni kuandaa hizo taarifa za awali, ili mwisho wa siku anayekuja kuwekeza kwenye dhahabu tunamwambia kama ni dhahabu nenda sehemu fulani. Kwa hiyo ukiona kwa matokeo ya tafiti zetu utaona mgodi wa GGM taarifa walizipata GST. Migodi yote tunayoiona hapa Tanzania madini Chanzo chake walianza na taarifa ambazo wamekusanya Taasisi ya Jiolojia na Utafiti wa Madini Tanzania. Kwa hiyo mwisho wa siku sisi kama taasisi ni lango la uwekezaji katika sekta ya madini. Hamna mtu yoyote anayekuja kuwekeza kwenye shughuli za kuchimba au kuchenjua bila kupitia GST. Lazima atapata taarifa za awali kujua wapi pana nini. Yeye ataenda kufanya tafiti zaidi ili aweze kuthaminisha kiasi kilichopo kule chini au kuanzisha mgodi moja kwa moja.
Labda kwa kipindi chote ambacho mmekuwa mkifanya tafiti, inasemekana kwamba Tanzania ni kati ya nchi ambayo ina resource kubwa sana za madini. Labda kuna maeneo ambayo mnayafahamu mlifanya tafiti ambayo yako virgin mpaka leo, yani haijaguswa na mchimbaji yoyote, lakini yana resource nyingi, au hayajajulikana kama mkoa fulani una madini fulani, lakini watu bado hawana taarifa.
Ndugu mtangazaji, kama nilivyokuambia, kwa sasa tushafanya utafiti hasa wa jiolojia kwa asilimia zaidi ya 97. Kwa hiyo walau hamna sehemu ambayo tunaweza tukasema kwamba Tanzania hatujui pana nini. Maana haya mambo ya sayansi, ukishajua kuna mwamba gani sehemu fulani, moja kwa moja utajua katika huo mwamba madini gani yanaambatana na huo mwamba. Kwa hiyo kwa maana ya kujua madini yako wapi, taasisi tunajua nina sehemu gani ambayo haijachimbwa ama haijachimbwa. Sasa hiyo ni wenzetu wa Tume ya Madini wametoa leseni wapi wapi hapajatoa, lakini kwa maana ya taarifa kwamba madini yapo, sisi taarifa hizo tunazo.
Labda swali la mwisho, GST mmekuwa mkijulikana kwa Watanzania wengi kwamba mnajishughulisha na swala zima la kuangalia sekta ya madini. Lakini kuna eneo jingine ambayo inasemekana mnajishughulisha nalo kuangalia miamba chini ambayo inasababisha matetemeko ya ardhi, na kama ni sawa pia mnahusika katika kutoa ushauri kwa sekta ya ujenzi kwamba ujenzi wa mkoa fulani ujengwe katika viwango hivi, kutokana mkoa unakuwa ni muathirika wa matetemeko ya ardhi. Sijui kama hilo liko sahihi.
Asante ndugu mtangazaji kwa swali zuri. Na kama majukumu, moja ya majukumu ya taasisi yetu au taasisi ya GST ni ukiacha ya kitafiti, maana majukumu yetu makubwa ni kufanya utafiti kwa lengo la kubaini maeneo yenye madini na miamba mbalimbali hapa nchini. Lakini jukumu jingine kubwa tunalofanya sisi ni kuratibu majanga asili ya jiolojia. Na majanga asili ya jiolojia kama haya unavyosema poromoko ya udongo, matetemeko ya ardhi, yote ni majanga asili ya kijiolojia. Na kwa sababu sisi tumepewa jukumu la kuratibu haya matetemeko, tumefunga vituo mbalimbali katika nchi yetu vya kukusanya taarifa za mitetemo, ili mwisho wa siku kama kuna tetemeko, sisi tunakuwa tunapata taarifa limetokea wapi, chanzo ni nini, ili mwisho wa siku sio tuzuie hilo tetemeko, tuweze kuona namna nzuri ya kuweza kutoa elimu kwa umma namna ya kujizuia na haya majanga yasilete madhara zaidi. Kwa hiyo kwa Tanzania tuna vituo zaidi ya 5 ambavyo tumevifunga. Kuna kituo Arusha, kuna kituo hapa Geita, kuna kituo Singida, kuna kituo Mbeya. Kwa hiyo kuna vituo ambavyo vinatusaidia kukusanya hayo matetemeko. Lakini kwenye eneo la ujenzi sisi tunajitokeza pale tunapotoa ushauri wa, of course sisi tuna maabara ya geotechnical inaitwa Geotechnical Lab. Hii maabara mara nyingi inatoa ushauri kwenye masuala ya ujenzi, hasa eneo la yale material unayotumia kwenda kujenga, kokoto, tunaweza kuzipima kokoto zina uimara gani, au miamba. Ile miamba wewe unaenda kwa mfano watu wanaochimba madini hapa, kuna namna wanatakiwa wachimbe chini underground. Sasa kupima ule uimara wa miamba ili isije kashuka au nguvu gani watumie kwenda kuchimba, sisi tunafanya hivyo vipimo pia. Lakini kwenye eneo la ujenzi pia, ndugu mtangazaji, taasisi yetu huwa tunafanya pia, kwa sababu mwisho wa siku kama ukijua mwamba ulioko chini ukoje, ni rahisi kujua ile jengo ambalo utalijenga libebe jengo ambalo unaliweka juu linatakiwa liwe na uzito gani. Kwa sababu kama mwamba una crack chini ukaweka gorofa juu, lazima gorofa itakuwa na crack tu. Kwa hiyo sisi tunafanya tafiti pia hizo kwa kutumia vifaa vyetu vya jiofizikia na hizi taarifa za mitetemo, tunaweza kukushauri kwamba ujenge jengo wapi. Ndugu mtangazaji, nikupe tu taarifa nzuri kwamba serikali imehamia Dodoma na imejenga mji wake, mji wa serikali Dodoma. Ule mji haukujengwa mpaka pale GST tulivyotoa fanya tafiti na tukasema kwamba hapa hii miamba inafaa Hapa mjenge, hapa msijenge. Hata kuna baadhi ya majengo yalibidi yasogezwe baada ya sisi kuambia kwamba kwa chini kuna hii miamba ina mipasuko. Kwa hiyo pia tunatoa hizo huduma kwa maana ya ushauri, na hata kuna maelekezo yapo kwa mtu yote, kwa maana ya serikali. Kwa jengo lote la serikali na jengo la Dodoma, hauwezi kujenga mpaka upate taarifa kutoka GST ambayo inaonyesha miamba huko chini ikoje.
Labda matumizi ya taarifa za kitaalamu za miamba kutoka kwenu, kuna mwamko wa kiasi gani Tanzania kutumika na wadau ukiacha serikali, wa sekta binafsi? Kuna makampuni ambayo yanajihusisha na sekta ya real estate kwa maana ya ujenzi, lakini sisi wakazi wa Dodoma pia tusaidie, kwa sababu Dodoma ni mkoa ambao unapitiwa na matetemeko ya ardhi mara kwa mara, na lakini ukienda katika sekta ya ujenzi kuna njia mbalimbali ambazo wanatumia kwenye kujenga nyumba zao za msingi. Wengine wanaweka simenti, kwa maana wanaweka zege la kokoto chini. Kuna wengine wanakuambia hapa hapafai, wanatakiwa kuweka mchanga peke yake. Lakini la mwisho kabisa, kuna ile nyumba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu iko pale mlimani juu pale Dodoma. Wengine walikuwa na mashaka kwamba lile eneo tetemeko likipita zito linaweza likaleta madhara.
Asante sana ndugu mtangazaji kwa swali zuri. Kwenye swala la mwitikio, kwa kweli naweza kusema kwamba sio mwitikio kwa watu ambao ni nje ya serikali sio mkubwa kivyo, lakini wapo watu ambao wanajua umuhimu wa kufanya hivyo. Watu wapo wanaokuja tunawapa taarifa, lakini kwa ujumla wake mwitikio sio mkubwa kama serikali ilivyo, lakini ni kitu ambacho ni watu wanabidi waelimishwe kila siku, na tumekuwa tukitoa elimu na kama unavyofahamu swala la ujenzi linaratibiwa na taasisi mbalimbali. Naamini linaendelea kufanyiwa kazi pale ambapo watafika mahali tutaungana pamoja kutengeneza building code, ndio haya mambo nahisi yatakuja kuzingatiwa vizuri, lakini kwa sasa serikali ndio inazingatia kwa kiwango kikubwa kulinganisha na sekta binafsi.
Mimi naitwa Engineer John Shija, ni mhandisi mkuu wa migodi. Niko Wizara ya Madini, lakini kwenye idara ya madini ambayo inaongozwa na Kamishna wa Madini. Ni kweli Mheshimiwa Waziri aliongelea mambo mbalimbali, lakini moja kubwa ambalo aliliongelea ni ile ambalo linatekelezwa na Taasisi ya Jiolojia na Utafiti wa Madini. Tunafahamu kwamba wawekezaji wetu, awe mdogo, wakati au mkubwa, anahitaji taarifa sahihi za kijiosayansi. Kwa hiyo wizara imeamua kuwekeza kiasi kikubwa cha fedha. Lakini haya ni maono ya Mheshimiwa Waziri mwenyewe alivyokuja akasema kwamba ni vizuri watu wetu wafanye kazi kwa ufanisi zaidi. Lazima wana taarifa ambazo zinawezesha kufanya kazi kwa tija zaidi. Kwa hiyo akaja na hiyo Vision 2030. Vision 2030, moja ya vitu ambavyo vikubwa vinafanyika mle ni hiyo ya kufanya huo utafiti wa kina wa geophysics. Kama alivyoeleza mwenzangu Bernard kwamba sasa hivi utafiti huu umefanyika kwa 16%. Sasa tunataka by 2030 tuwe tumefikisha 50% ili wachimbaji wetu wadogo, wachimbaji wetu wa kati, wawekezaji wakubwa wa nje na ndani wawe na taarifa sahihi. Wanapokuja hapa sasa wasihangaike sana. Hizo taarifa sasa watazitumia kufanya sasa maendelezo makubwa, ikiwa ni pamoja na labda na kufanya uchorongaji na kupata data ambazo wazipeleka maabara na kuanza kuanzisha shughuli za uchimbaji migodi. Lakini swala lingine kubwa kwenye wizara hii ni kusimamia namna ya ukusanyaji wa mapato mbalimbali yanayotokana na uzalishaji wa migodi midogo, wachimbaji wadogo na wachimbaji wakubwa. Kama mnavyofahamu, mwaka huu tu wizara ina lengo la kukusanya zaidi ya trilioni 1 ya mapato yanayotokana na uzalishaji wa zao. Kwa hiyo nguvu kubwa inaelekezwa huku na fedha nyingi zinazopatikana kwa ajili ya allocation, kwa ajili ya sehemu za ofisi zetu zinaelekezwa kwenye maeneo hayo ili tuweze kukusanya zaidi na kuweza kupata fedha zaidi ili kuweza kwenye mfuko wa taifa. Swala lingine kubwa ambalo waziri alilongelea ni namna ya kuelimisha na namna ya kuendeleza wachimbaji wadogo. Tunafahamu kwamba moja ya taasisi zetu kwenye wizara hii STAMICO inashughulika na kuwasimamia na kuendeleza wachimbaji wadogo ili waweze kuchimba kwa tija. Kwa hiyo tunajua Baada ya kupata hizo taarifa kama tunavyofanya hizo za utafiti, zikishapatikana tukapata maeneo ya nchi nzima. Sasa serikali inaweza kuwa sasa inatenga maeneo kwa ajili ya wachimbaji wadogo ambayo yana uhakika wa taarifa, sio kama ambavyo inafanyika huko nyuma kwamba wanaamua tu kutenga kwa ajili ya eneo wachimbaji wadogo, lakini halinakuwa hazina taarifa sahihi za kijiolojia. Kwa hiyo sasa tutakuwa tuna taarifa sahihi za kijiolojia.
Matumizi ya zebaki katika uchenjuaji wa dhahabu bado yanaonekana yanaendelea, na ni teknolojia ambayo imepitwa na wakati na ni hatarishi kwa wachimbaji wenyewe na kwa mazingira. Nini dhamira na strategy ambazo wizara inaifanya ili kuondoa kabisa hayo matumizi? Tunaona kuna baadhi ya wadau huku wao tayari wanatoa huduma za matumizi mengine alternative ya zebaki. Ile inaonekana mara nyingi kwa wachimbaji wadogo na wachimbaji wa kati. Swala la kwanza. Swala la pili, kuna hii sheria ya local content imeiweka kwamba angalau migodi yote iweze kuwa na wazawa wengi wa kutosha.
Sawa sawa.
Kwa maana wale wanaoshika direct kwenye migodi na wale ambao wanatoa service. Swala langu naelekeza kwa wale wanaoshughulika zaidi katika maeneo ya technical katika migodi. Wizara ina jitihada gani za kujikita na kuhakikisha kwamba nchi inazalisha wataalamu wa kutosha na wenye viwango vinavyotakiwa vya kimataifa ili waweze kucover hizo nafasi?
Asante sana ndugu mtangazaji. Swala la zebaki kwenye uchenjuaji wa dhahabu lipo kweli, lakini kwa sasa linaenda linapungua.